Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anara al-wujuda bi akramil wujud. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sahib al-hawd al-mawrud wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sayyidi ya Rasul Allah, Sayyidi ya Habib Allah, ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula minha wa ma yata'ashshaqu al-kubara'u, zanatka fil khuluqi al-'azim shama'ilun yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u, fa idha 'afawta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi'afwika al-juhala'u, wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau. Sallallahu alayka wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, hafla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna hafla ndogo kwa Bwana Mtume. Yaweza ikakupitikia ukasema maulidi yalikuwa ni mafupi, nusu saa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hafla yake haina udogo. Mtume ni mtume, iwe ni nusu saa, iwe ni jisaa zima, iwe ni masaa mawili, lakini maadamu tumemkusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mambo yake yanakuwa ni makubwa. Mtume utamwanza wapi ummalize? Utamshika wapi ummalize Sayyiduna Muhammad? Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume kanabiyin, utamkuta yeye ndiye afdalul anbiya, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami. Ukimwangalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu, utamkuta kwamba Sayyiduna Muhammad ndiye khairul muallimin, innama bu'ithtu muallima. Ukimwangalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama mume nyumbani, utamkuta Sayyiduna Muhammad ni khairuhum li ahlihi. Ukimwangalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuqatilin, kama mwenye kupigana katika jihadi, utamkuta Sayyiduna Muhammad ndiye ashja'un nas. Ukimwangalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika inaya yake, katika ihtimamu yake na hawa watoto na hawa mabarobaro ambao kwamba leo wamekusanyika hapa, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo akbaru inayatin, alikuwa na inaya kubwa, alikuwa na ihtimamu kubwa kwa mabarobaro, alikuwa na mapenzi makubwa kwa vijana Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mwalijua hilo kwamba mtume wetu Muhammad alikuwa akiwapenda? Ndugu wa Kiislamu, dakika chache hizi napendelea kuonyesha inaya, ihtimamu ya Mtume Muhammad kwa vijana. Kwa sababu gani, ndugu wa Kiislamu? Vijana hawa ambao kwamba wanainukia ndio walengwa, wamepangiwa mambo mengi sana ya kuharibiwa akida zao, wamepangiwa takhtiti nyingi sana kuharibiwa Uislamu wao. Leo kuna ulazima mkubwa sana hawa vijana kuangaliwa biaini rahma na kufanyiwa mutabaa. Angalieni leo waqi namna ilivyo, namna inavyoumiza, namna inavyotia machungu waqi ya vijana wa Falastini.
Angalieni vijana Falastini namna wanavyofanywa leo. Wacha kuuliwa, kijana anakatwa iraban iraban, vipande vipande. Kijana anatolewa, baba yake anambeba, kipande cha juu kiko kando, kipande cha chini hakipo. Ni vijana hao, maalafu na maulufu ya vijana leo wamekwenda Falastini. Aina huququl insaniya? Ziko wapi haki za ubinadamu ambazo siku zote wanapiga mayoye? Sisi twamtetea mtoto, sisi twamwangalia mtoto, sisi twafanya hivi mtoto. Aina huququl insan? Ziko wapi haki za binadamu? Ziko wapi haki za watoto? Aina al-insaniya? Ubinadamu mwenyewe uko wapi? Lakini tumwangalie Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na ihtimam na vijana, namna alivyokuwa na rahma na vijana, namna alivyokuwa na atf na vijana, namna alivyokuwa na hanan na vijana. Alikuwa na hanani kubwa sana, mpaka Ahmad Shauqi Beik amwambia katika kasida yake kumsifu Sayyiduna Muhammad, fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau. Ukisikitikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wewe ndio baba, wewe ndio mama. Wasifika kwa sifa hizo. Wa hakadha kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ihtimamu kubwa sana na vijana. Ndugu wa Kiislamu, auladuna afladhu akbadina, watoto wetu ni vipande vya maini yetu. Auladuna dhimmatun fi a'naqina, watoto wetu ni dhima katika mashingo yetu. Leo shule zimefungwa, kuna takriban miezi miwili watakuwa likizo. Kitu gani tumewapangia? Kitu gani tumewapangia hawa vijana? Ni lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa. Maadamu tumehudhuria hapa, tumeacha ya kuacha, tumeacha vizuri vyetu vyote kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi kuwa Sayyiduna Muhammad kwa vijana, na sisi ni lazima tumuige Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alikuwa ana ihtimamu mkubwa, alikuwa ana hifdhi kubwa kwa vijana Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Abdullah ibn Abbas, nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni kijana. Angalia ihtimam ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya ghulam, e kijana. Sio kumpiga makofi, sio kumuua, la, alianza kumfundisha kuweka tauhidi ndani ya moyo wake, kumjenga, kumjua Mola wake. Ndivyo ilivyokuwa inaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya ghulam. Tusikilize lugha, ndugu wa Kiislamu, wazazi ambao kwamba mmehudhuria hapa, tumsikilize huyu ambaye tumemkusudia hapa, Sayyiduna Muhammad, ihtimamu yake kubwa kwa vijana. Amwambia ya ghulam, e kijana, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani utakapofanya hivyo, Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillaha, e kijana, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata uko mbele yako, kwa maana atakusaidia. Angalia Sayyiduna Muhammad kitu gani anatufundisha hapa. Anameza mbegu za tauhid katika moyo wa Abdullahi ibn Abbas, hali ya kuwa ni kijana yeye. Ni juu yetu na sisi kama wazazi ambao tumehudhuria hapa tuwe na ihtimamu na vijana wetu, hasa katika masiku haya ya likizo, hasa katika waqi yetu ya leo yenye kutia uchungu. Tupatilizeni siku hizi, miezi miwili ikimalizika, mtoto wako tayari amehifadhi nusu ya juzuu, amehifadhi hadithi 100 za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio raha ya vikao kama hivi, watu kukumbushana.
Huyu mtoto ametoa khutba sasa hivi, kila mmoja amesikia raha hapa. Nani ambaye hakusikia raha hapa? Kila mmoja katika sisi amesikia raha kwa sababu ameinuka, amesoma Kiarabu vizuri, ametoa hadithi za Mtume, ametupatia mawaidha, hali ya kuwa ni ghulam. Ni raha iliyoje hii! Anamwambia, anamjenga yaqini, wa'lam anna al-ummata, jua Abdullah ibn Abbas kuwa watu law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, lau watu watakusanyika kukunufaisha kwa kitu chochote, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Hili lijue. Anafundisha nini? Qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamfundisha qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asibabaike, asiyumbike yumbike katika maisha, kwamba lolote ambalo kwamba litaweza mpata yeye ni qadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akamwambia, akamzidishia yaqini, kumwambia lau watu watakusanyika kukudhuru wewe, lam yadhuruk, hawawezi wakakudhuru, hata wakenda kwa waganga 100, hata wakenda mashimoni huko kukudhuru wewe, lam yadhuruk, hawawezi kukudhuru illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa kile kitu ambacho kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia wewe. Hili ndio ihtimamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio atfi, hii ndio hanan, kite cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vijana. Alikuwa anawapenda. Maneno kama haya ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwedhea Abdullah bin Abbas. Asema Abdullah bin Abbas, siku moja nililala kwa khalati Maimuna, khali yangu Maimuna. Ghaflatu fi llail faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tayari Abdullah bin Abbas kijana amejengwa imani yake, amewekwa tauhidi kwenye moyo wake. Alipomuona Sayyiduna Muhammad, tuangalieni natija ndugu wa Kiislamu, alipomuona Sayyiduna Muhammad qama fi llail, amesimama usiku yuwaswali, halikumpa kulala. Asema faqumtu ma'ahu. Tarbia imeingia, mahaba ya Mtume yafanya nini? Yameingia, yanatoa thamara, yanatoa matunda, yanatoa natija. Asema faqumtu ma'ahu, na mimi nikasimama nikaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kijana. Alipokwenda akasimama upande wa kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aona raha Abdullah bin Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua kichwa chake akamzungusha akamweka kuliani kwake sallallahu alaihi wa ala ali, kwamba haya ndio mafunzo, hii ndio thamara ambayo kwamba nimeiweka katika nini, katika moyo wako. Ndugu wa Kiislamu, ni lazima, ni fardhu ain katika waqi yetu ya leo tuwe na ihtimamu kubwa sana na vijana wetu hawa. Waqi yetu imeharibika, hawa wamepangiwa paka kuuliwa, hawana haja na wazee, kuuliwa maanawiyan, kuuliwa kimaanawia, roho zao kutolewa, akida zao, mambo ambayo kwamba waliofanya nini, waliopangiwa hii jila ambayo kwamba inaoinukia. Wa illa tusipokuwa na ihtimamu tutakuwa tumebeba masulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Vijana, Mtume Muhammad anawapenda. Sayyiduna Muhammad yuhibbukum. Je, mwampenda nyinyi? Mwampenda Mtume Muhammad? Basi tumtieni katika nyoyo zetu, tumfuateni Mtume Muhammad, tufuateni taalimati zake. Moja katika taalimati zake, angalia alivyokuwa na ihtimam na namna alivyokuwa anawapenda. Hadithi ya Amr ibn Abi Salama asema, kuntu ghulaman, kuntu ghulaman, nilikuwa ni kijana, fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika ulezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko kwenye nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazunguka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja chakula kimewekwa kama ujana, Basi ikawa fayadi tatishu fi sahfati, mkono wangu ukawa unarukaruka, mara kinofu cha nyama kile kule nakichukua, mara kiazi, namna hiyo. Angalia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa anawapenda, akamwambia ya ghulam, kijana, samillah, samillah. Jambo la kwanza ukitaka kula sema bismillah, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Baada ya hapo akalirekebisha kosa Sayyiduna Muhammad, akamwambia wa kul mimma yalika, kula kile ambacho kwamba kinachokuelekea. Sayyiduna Amr bin Abi Salma asema ma zalat tilka ta'mati ba'd, haikuacha kuwa ikawa huko ndio kula kwangu mpaka kufa. Ikawa nafuata nini? Maamrisho ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayhi wafiqna lilkhair wa inna alayhi. Hii ni amri ilikuwa tumeamrishwa kutabaruku na sisi na jalsa kama hii. Naona Sayyidi itakuwa nimefikisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.